Ya, tuko na Kevin Rapson, huyu ni mchambuzi wa soka na tunazungumza masuala ya kimichezo. Hii ni Patashika TV. Bwana Kevin Rapson, tumeshuhudia kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mchezaji wao katika eneo la kiungo Mudathir Yahya amekuwa na consistency, amekuwa akifunga back to back. Tumemwona kwenye mechi ya Namungo pia anafanya vyema. Hivi ni kitu gani ambacho kinamfanya awe hivyo? Kwa sababu sio jukumu lake mama, yeye ni kiungo, sio jukumu lake mama kufunga, lakini ile consistency anaipataje? Mbona amekuwa akifunga mechi hadi mechi?
Kwanza inatokana na role ambaye anacheza. Yes, anaweza katika eneo la double pivot, viungo wawili wa chini, lakini unajaribu kuangalia role yake ambayo anaplay ndani ya uwanja ni kama mtu ambaye anasogea juu zaidi wakati Young Africans wakiwa na mpira. Lengo la kwanza kuongeza idadi ya wachezaji wakati Young Africans anashambulia, anakuwa kama a third man runners, mtu ambaye ana runs katika zile space ambazo ziko free. Na kitu cha pili ni maana yake kwenda kulazimisha zile turnovers au kwenda kufanya zile counter pressing, jinsi gani ambavyo Young Africans wakipoteza mpira, yeye atakuwa ni mtu ambaye anaongeza idadi ya wachezaji kwenda kupress, kwenda kudestroy au kwenda kuharibu ile build up ya timu pinzani. Amekuwa na kazi kubwa sana ambayo anaifanya. Siri yake kubwa ambayo anazidi kuionyesha katika kila game, maana yake ana energy kubwa sana ndani ya uwanja, na kazi yake kubwa ambayo anaifanya maana yake kama a third run manners, maana yake ni jinsi gani ambavyo wewe utaenda kwenda kutumia zile space vizuri kwenda kufunga magoli. Mwanzo nimesema kwamba ni nzuri kwenda kushambulia zile space, na space ambazo amekuwa anashambulia vizuri, maana yake zimeenda kwenda kumpa manufaa yeye kama mchezaji. Amekuwa anafunga back to back. Kafunga game dhidi ya CR Belouizdad goli 4-1, kafunga magoli mawili dhidi ya KMC, kafunga goli dhidi ya Namungo. Maana yake zote zimetokana na third man runners, kutokana na jinsi ambavyo mchezaji anajiposition nafasi yake na anazidi kwenda kuidestroy safu ya ulinzi ya timu pinzani kutokana na kile kitu ambacho anakifanya.
Na tumtarajie, tunamuona wapi katika msimu huu Mudathir Yahya, hasa ukilinganisha viungo wa Yanga wamekuwa wakizalisha magoli mengi, Aziz Ki, Mudathiri, Pacome, Maxi.
Umeongelea moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ni sehemu mama kwa Young Africans kwenda kuunda magoli. Wana contribute magoli mengi zaidi, yani kutengeneza magoli mengi. Mudathir nafikiri huwa numbers ndio huwa zinamata zaidi. Katika zile numbers maana yake Stephane Aziz Ki anaongoza, ana magoli 11. Nafikiri anafuatia Max, anafuatia Mudathir Yahya. Katika listi ambayo nimeitaja hakuna listi ya mshambuliaji au namba 9 yoyote ya Young Africans. Sio Clement Mzize, sio Kennedy Musonda au sio Joseph Guede ambaye kajiunga na klabu ya Young Africans. Ni viungo ambao wanaonekana kuwa na performance ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri kama ataendelea na mwendelezo huu, maana yake in numbers mpaka mwisho wa msimu ataonekana kuwa ni mchezaji ambaye amefunga magoli mengi, amekuwa na takwimu ambazo ni bora zaidi. Katika bara la Ulaya tunaona viungo wengi wakiwa na double digit. Kwa upande wa Faisal, kwa upande wa Azam tumemuona Stephane Aziz Ki, kwa upande wa Young Africans tumeiona Max Nzengeli anawezekana, Mudathir the same anawezekana. Consistency katika kile kitu ambacho anakifanya kinaweza kwenda kumata katika performance yake nzuri katika msimu huu.